Ngwiko sawa ndugu yangu, popote ngwiko, nataka kushukuru sana katika support ambayo mmetupatia. Kama Pa Fred, ngapenda sana katika support yenyu, na tunasema kila siku vijana tufanye business legit, tufanye business legit na Mungu ngabariki nyinyi. Ngashukuru sana baba.
E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MeX TV Online? Bana, hapa ndo unapata exclusive trending stories zote na interview za mastaa. Na bana, hii ni kama umesubscribe na umeturn on notification, na kama haujafanya hivyo naomba ufanye hivyo hapo chini, maana kila exclusive trending story ikitokea bana, si huwa tunakuwa kwanza kukusongezea kabisa. E bana, leo kwenye exclusive interview tuko na Terence Creativity.
Yeah. Yes.
E bana, mambo vipi
Salama sana bwana. Terence Creativity ndio mambo.
Terence?
Creative.
Eh bana, naona sasa hivi uko Mombasa. So tuseme Mombasa umekuja kikazi ama umekuja vacation tu?
Mombasa nimekuja kikazi. Tuko na ile chemical experience tunafanya na Papa Fred, ndio ilikuwa imetuleta Mombasa, na tunafurahia reception na watu wa Mombasa sana, imekuwa nzuri. Walipenda sinema na pia wametupenda, na nashukuru kwa support ya Wakenya ambao wako Mombasa na globally support ambayo tunapata. Yeah.
Idea yote ya Wash Wash, was it your idea ama ilikuwa ni idea ambayo ilikuwa imetoka kwa sehemu mbalimbali alafu ndo mkaichanganya mkatengeneza kitu?
Idea ya Wash Wash tulikuwa nayo, but sasa ni kama tu ni Mungu, sababu kabla hivi vitu zianze kutrend za Wash Wash tulikuwa tayari na idea tunataka kuifanya, lakini tunakuta tumepostpone kwa karibu 3 to 2 weeks hivi. But wakati sasa tuliona hii kitu ni vizuri tuifanye saa hizi, ndio pia tuendelee kuelimisha wengi ambao hawajui. So ni idea imekuwa kutoka kitambo, lakini tuseme tu coincidentally ama tu wakati wa Mungu tukaweza kuifanya, wakati pia ilikuwa inazungumziwa. Yeah.
Na wakati tunaona kwamba ulikuwa ukifanya caretaker na kuna vitu vingine ambazo ulikuwa ukizifanya pia. So idea ya Wash Wash, wewe wakati mnaifanya sasa, mlikuwa mnajua kwamba itakuwa kubwa kama jinsi ambavyo sasa hivi imepokelewa?
Kuna vitu vingi tumefanya na vimepokelewa kwa ukubwa, na kila wakati tunapofanya kitu si tuna imani yetu, tunaendelea kuwa consistent, tunafanya mambo yetu, huenda ikawa kubwa, huenda ikawa ndogo, hakuna mtu tarajia. Kuna vitu unafanya ukitarajia zitakuwa kubwa, lakini haziendi hivyo unavyotarajia. Unajua mambo yote ni ya Mungu, lakini hii imeenda pakubwa, imetustua kitambo tukastuka hivyo. Kuna mingi zimeenda, lakini hii ilienda kiasi chake na tunashukuru Mungu.
Bwana, sasa hivi kila mtu napata ana mipango ya kupeleka, aidha kama ni mwanamuziki ana mpango wa kupeleka muziki wake kimataifa, kama ni comedian ana mpango wa kupeleka filamu zake labda kwa soko kubwa la kimataifa. Aidha kuna mipango labda kufanya kazi na hata Netflix ama kuipeleka kwa soko la kimataifa Wash Wash Business.
Terence Creative ni mtu wa vitu mingi. Caretaker kama mi, Mzee Abdalla, sasa Papa Freddy, zote ziko chini ya Terence Creative. Tuko na kazi mingi ambayo tunaweza fanya, sio Papa Fred peke yake. So kwa sasa tumekuwa tukipanga kusafiri, sababu tuko na fans wetu globally ambao wanatutaka tukuje. Kuna US, UK, kuna Dubai, kuna South Africa, kuna Qatar huko, kuna mafans kila mahali. Na pengine tuseme ufadhili ndio kidogo tumekosa, lakini tukifika pale na naamini kwamba kazi yetu itaweza kutuuza na ifungue milango mbalimbali, lakini hatuta miss ile opportunity ya kwenda huko majuu, lakini lazima tujipange, ndio wakati tunafanya tour, unajua lazima ukubalike nyumbani kwanza kabla hujakubalika huko nje. Kwa hivyo tunatia bidii kila siku kuhakikisha kwamba hapa nyumbani tumewapatia full dosage, wamefurahia, but kuna mipango ya kufanya tour kadhaa across the world. Tufanye, tuende Tanzania, East Africa, watujue pia, tu introduce kazi yetu kule, tupate challenges different, tujue ni vipi.
Ni positive comment gani ambayo ulipata labda kutoka kwa shabiki ama kutoka kwa msanii mwenzako about nini ya Wash Wash Business ulipo release? Comment gani ambayo ilikuwa yani hauwezi ukaisahau?
Comment sizi sahau, nimepata feedback mzuri sana kutoka kwa Kenya. Kuna ile part 1 tulifanya na tukafanya part 2 na 3. Kwa kila part ambayo tumefanya kuna watu kadhaa wamecomment wakasema kama sio hii video ningekuwa nimelagaiwa. Na hata leo asubuhi nimepata comment moja ya mtu ambaye alikuwa tayari ako karibu kunyoroshwa, alikuwa aoshwe kwa hii mambo ya shamba, lakini akasema nashukuru Mungu at least aliona kipindi yetu na ikamsaidia, na kuna wengi ambao wameweza kusaidika kutoka na zile, unajua maana sisi tunafanya sasa edutainment, educative entertainment, na hizo comments zinanibariki. Na pia kuna comment za wengi ambao wengine wanasema kwamba hii kazi haijawafurahisha, wangependa kuona kazi hii. Pia hiyo tunashukuru sana criticism, manake criticism inanisaidia mimi binafsi kama msanii kujua ni area gani nita improve, ni sekta gani nitazungumzia, unashika. So hizo comment ambazo nimepata za watu wamesema wameweza kusaidika kutokana na zile filamu tumefanya, ndio zinani keep alive na zinanitia moyo kuona kwamba angalau kando na kuentertain watu, kuna watu ambao wanafaidika na zile pieces ambazo tunafanya. Yeah.
Okay, mbali na kwamba umeeducate, kuna watu pia umewakosesha business sana, umewachafulia biashara yao. Maana in reality wash wash pia inafanyika. Kwa hiyo kuna watu ambao wameipokea kinamna nyingine. Haujapata vitisho pengine kutoka kwa watu kusema kwamba umewachafulia biashara yao, labda umewaharibia kazi?
Vitisho vipo, lakini sasa wajua kila kazi unafanya kuna wale unakosea, kuna wale wanafurahisha. But watu ambao tunahurumia ni watu ambao hawatutazami vitu ambazo tunafanya. Na ingawa hata tumefanya hizo wash wash, hata sasa kuna watu ambao wananyoroshwa bado. Manake inasemekana kila siku kuna mtu hana ule ujuzi wa kuelewa mambo yafanyikaje mjini. Kwa hivyo kuna wale wametuambia tumeharibia biashara, sitakudanganya, lakini mimi sijui mtu yote. Nilisema hiyo ni kazi ya serikali, wafuatane na watu ambao wanaosha, na kama mtu anajua anaosha na anaona amekosewa, anaweza tafuta kazi nyingine afanye. Kazi business, ndio tunasema tunafanya business legit.
Bana, tunaona sasa hivi watu wapo kwenye yani matayarisho ya uchaguzi mkuu wa 2022. Tunapata sana vijana wanajitosa kwenye masuala mazima ya siasa. Sijui kama pengine wewe ushai kulifikiria swala kama hili labda kuweza kuwania labda.
Unajua kila mtu ako na calling yake, na hii wanasiasa ni leadership, ni mambo na leadership na nini na nini. Mimi mali niko naamini calling yangu kwa sasa ni katika entertainment. Calling yangu hayuko katika politics. Lakini pengine in future Mungu akiniongoza niambie wacha ni nino fanya hii, lakini sioni, manake kutoka kitambo mimi nimezaliwa as an entertainer and that is my calling. I'm not called to be a politician. Understand? I can be a leader in my own area as an entertainer, and like I have leadership skills. Kuna team ambayo naongoza, but sina ule mwito ndani yangu wa kuwa mwanasiasa. Sina kabisa.
Ujumbe gani kwa upcoming comedian pale ambaye ana kutizama sasa hivi na labda angependa kujiunga na industry nzima ya comedy? Ni ujumbe gani ambao unaweza kumpea pale?
Hapana, wale hatuwaiti upcoming, hatupendi kuwaita upcoming pale. Those are fellow comedians, those are fellow entertainers. Kitu ningependa kuambia ni first of all, kila siku ukiamka unamuomba Mungu akupe kitu tunaita niche. Uelewe area yako ambayo utaspecify nayo na iweze kufurahisha watu. Alafu pia chochote unafanya ukiendelea kujitafuta kama msanii, ndio ujue ni area gani ambayo utakuja uketi ukolee. Endelea kuwa consistent. Kila siku amka, fanya, feli, amka tena, feli, amka tena, mpaka ile siku utapata the right direction yako kama msanii. But pia kuna wale ambao huamka wanaona, pengine unaona wewe ni msanii lakini hauna usanii ndani yako. Unajua pia, unajua kuna watu unaweza kukichase the wrong thing na uache the right thing. Unaweza kuwa unataka kuwa msanii lakini usanii uko ndani yako, lakini ukifeel Kuna ule msukumo kabisa kabisa, utasikia kwa roho yako, mimi nataka kuwa msanii. Then you'll have to do what other artists are doing. You look up to other people, what are they doing, so that you get there, because consistency na hard work ndio imetutia katika industry sasa hivi. Kwa hivyo kama kuna my fellow colleagues, fellow comedians, entertainers, keep pushing, keep pushing kabisa. Amka, fanya, weka mali utaweka, ukose views, ukose comments, lakini usiwache. Never stop, never stop until you get there.
Bwana, kuna watazamaji pale wanakuangalia lakini labda hawajatambua kwamba ni yule Terence wa Wash Wash. Naomba tu kidogo
Ngwiko sawa ndugu yangu, popote Ngwiko, nataka kushukuru sana katika support ambayo mmetupatia. Kama Pa Fred, ngapenda sana katika support yenyu, na tunasema kila siku vijana tufanye business legit, tufanye business legit, na Mungu ngabariki nyinyi. Ngashukuru sana baba.
Bana, sisi tumeshukuru kwa muda wako.
Asante.
Bana, hii ni MeX TV Online. Mimi nimekuwa wako Mr Exclusive MJ Jembe, na nyuma ya kamera siwezi msahau Isa Kaka. Bana, hii ni MeX TV Online. Make sure umesubscribe na umeturn on.
Subscribe na ushare pale na utie katika comment na tusapotiane bana wasanii na pia watu wa Mombasa hapa Mex, eh? Watu subscribe, share, comment na usupport wasanii, waambie wakusapoti. Kesho pia unahitaji vifaa, unahitaji vistandi, unahitaji studio, vitu zote.
Bana.
Kwa hivyo pia ukipata nafasi ya kusupport hii channel kifedha, kimaombi, moral support yote inakubalika. Kwa hivyo subscribe, comment and share and like. Hapo sawa ndugu yangu.
MeX TV Online.